KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Okay, hey guys, mabibi na mabwana, kama nilivyokueleza nipo kwenye uwanja wa timu ya Asira Makabe Engwe. Unasema Engwe Henjwe.
Engwe.
Ah, sawa. Haya bwana, Leopard. Mambo vipi?
Safi.
Mzima?
Mzima kabisa kaka.
Shika utepo wa timu ya Makabe Asira.
Makabe ya
Okay, ligi nyingine nataka kuanza. Hatua ya ligi zote ambazo tumekwenda kuziacha hapo, hamjaonesha makali ambayo inaweza ikasababisha hata timu jirani kama vile Kiwani ambayo ilikuwa ni dabi yenu kubwa sana Alliance kuwatetemekea. Imeonekana kama vile mshakuwa dhaifu fulani hivi. Kwenye awamu hii mnaingiaje na miguu yote miwili au awamu hii inakuwa na utofauti kiasi gani?
awamu hii tunaingia kwa kasi zaidi sana, sababu tukiangalia ligi za hapo nyuma ni ligi zilionekana kwamba sisi Makabe tunafeli na tunaishia hatua ya 16, lakini ligi hii tuna makali mazuri na kusema kwamba tunafika hadi fainali. Tunafika hadi fainali kwa sababu tukiangalia zoezi zetu ni zoezi kali sana. Yeah.
Aha, unaitwa nani kwanza?
Naitwa Mfaume.
Mfaume, umesema kwamba kwenye ligi hii mmeingia tofauti. Safi sana. Kocha amesema kwamba mmefanya mabadiliko fulani kaza wa kaza. Je, mifumo ambayo anayoitoa na ambayo mtakaingia nayo unaona kama vile italeta hali nzuri kwenye kikosi?
Nikiangalia mifumo yake ni mizuri sana na inatupatia tumaini kwa sababu tukiangalia mechi za urafiki hapa tunafunga zaidi sana magoli matatu manne ya tukiishia hapo.
Lakini kinachosababisha nyinyi kutokusonga mbele au kilichosababisha nyinyi kutokusonga mbele na zile ligi ambazo tumekwenda kuziacha ilikuwa ni nini?
Kusonga mbele kwa hizo ligi ambazo tumeacha.
Mpaka mshinde kufika kwenye hatua ya nusu fainali.
Yaani vilikuwa tu tukiangalia wachezaji ambao tulikuwa tukitegemea sana ni wachezaji walikuwa wanatokea, yani wanatoka kambini wanaelekea Ulaya. Ilikuwa inatukosti sana kuziba pengo yule mwenda Ulaya. Ndio ilikuwa inatufelisha sana.
Oh, kwa hivi sasa mmejipanga kwa sababu masuala ya Marekani kama bado yamezuiliwa.
Pia na wachezaji wetu ambao tuko nao kwa sasa hawapo kwenye hatua kali sana ya Ulaya. Ndio maana tumaini tunachukua.
Safi sana Mfaume. Ni nini ambacho umekifanyia mabadiliko kwa sasa hivi ambacho umeona kama vile tumebadilisha hichi na hichi na hichi na hichi, hichi hapa kitasababisha sisi kuonekana na Makabe yetu ile ambayo imezoeleka?
Tukiangalia mabadiliko ni mengi sana ambayo tumefanya usajili na pia zoezi zetu yani kwa siku, yani tunaanza kucheza, yani kwa siku tunacheza asubuhi, yani tukianza saa 2 hadi saa 5 tunamaliza zoezi yetu. Yani tunacheza baada ya masaa 3 au 4, na nikiamini hapo mabadiliko yashakuwa mengi sana. Maana tukiangalia zoezi ambayo tulikuwa tunacheza saa 1 au saa na dakika 30 tu basi. Ishia hapo.
Aha. Okay, safi sana. Wahakikishia mashabiki wa timu ya Makabe ni nini ambacho tunachokwenda kuwaeleza kuhusiana na ligi mpya ambayo itakayoanza?
Timu ya Makabe au mashabiki naweza nikawaambia kwamba wasikui na yale mazoea ya kusema eti kwamba Makabe najua itaishia kwenye hatua ya 16.
Mashabiki.
Hiyo hayo mazoea hayatoe. Nikizani tutafika hadi finali na tutafika tu.
Haya bwana, kapteni wa timu ya Makabe amesema kwamba fainali ni lazima, fainali ni haki yao. Wamefanya mabadiliko makubwa sana, ingizo mpya ambao wamechukua vyuma kadha wa kadha kutoka nje, kwa hiyo wanakuja kuimarisha kikosi chao. Bwana, mimi nipinge mimi nani? Na wao tayari wamekwisha zungumza, kocha, kapteni. Sipo mwenyewe, nipo na Salem Mwamba nyuma kamera. Bye bye. Sawa.
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.